Fikiria Bwana alipokutoa ni kumshukuru tu. Hebu tafakari ni wangapi ambao hawapo leo. Hebu fikiri juu ya watu ambao walikuwa ni bora hata kuliko wewe kwa matendo yao, watu ambao walikuwa huenda wana faida kubwa kwa familia zao kuliko wewe. Kwa nini leo uko hapa? Bwana ana makusudi na wewe. Haleluya, haleluya. Wakati nilikuwa nafikiria kwamba nitasema nini, niliandaa somo ambalo Bwana alikuja kulikataa mwishoni kabisa. Na katika vitu vigumu ni pale ambapo unahitaji hivi na Bwana anataka vinginevyo. Somo ambalo tunakwenda kulitazama ni jipya, hujawahi kulisikia, hata mimi ni jipya kwangu. Haleluya. Unajua tukihubiri wakati mwingine watu wanasema labda wachungaji wanajua sana. Ngoja nikwambie, anayeongea ni Roho Mtakatifu na sisi tunamsikiliza. Yaani kuna saa na wewe unaongea kitu unasema, unamwambia Roho Mtakatifu sijaelewa vizuri. Anarudia tena kukuelewesha. Kwa 100% katika ubora wowote wa mahubiri ambao utaona tunafanya mimbarani, hatuhusiki, ni Mungu kwa 100%. Hakuna elimu ya kidunia hapa, hakuna utaalamu wa lugha. Bila Roho Mtakatifu hakuna moyo utakaoguswa. Ndio maana kila saa tunajiachia katika miguu ya Yesu ili atende anavyotaka. Nimevutiwa na watu kadhaa katika Biblia, na baadhi ya watu hawa nimekuwa nikiwasema kwenu. Lakini katika Agano Jipya, mtu ambaye amenivutia kuliko wote, sina maana wengine ni wabaya, wana uzuri wao. Nikikukataa wewe kuwa rafiki yangu haina maana kwamba wewe ni mbaya, ila ina maana hatupelekani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hiyo. Kwa hiyo usitafsiri vibaya kwamba wewe na mimi ni mbaya, hapana. Ina maana hatupelekani. Kwa hiyo katika Biblia kuna watu kadhaa, si kwamba ni wabaya, ila nikisoma historia zao hatupelekani kabisa. Kuna vitu vya kwao sivipendi, lakini kwa mwingine atavipenda, vitamsaidia na atasonga mbele. Kwa hivyo ninampenda sana Paulo. Paulo alikuwa genius. Ubongo wake ulikuwa si wa kawaida, na ilikuwa si rahisi kwa Paulo kuongolewa na wavua samaki. Sijui kama umenielewa vizuri. Ilikuwa ni ngumu, maana kwanza alikuwa ni kijana mdogo ambaye amekubalika kuingia Sanhedrin akiwa hajaoa, umri ni mdogo. Sababu ilikuwa ni nini? Ilikuwa inaruhusiwa kwa mujibu wa Talmudi ya kwamba mkiona kijana mwenye akili sana ambaye ana logic, ana uwezo mkubwa wa kutafakari, muingizeni Sanhedrin. Na walipomtazama Paulo akiongea wakasema huyu anafaa kuingia Sanhedrin. Akaingia na uwezo mkubwa. Alafu aje mtu kama Yohana ambaye darasa la 3 alifeli mtihani, akashindwa kusonga mbele, eti alikuwa na Yesu akapata uvuvio, anamwambia Paulo kaa nikufundishe. Paulo anamtazama anasema huyu ana misongo ya maisha, ndio maana hupata maono, akili yake haifanyi kazi, siwezi kukusikiliza. Akaletwa mtu mwingine anaonekana kuwa na akili sana, Mathayo, maana alikuwa ni mhasibu. Paulo akimtazama Mathayo anavyoongea, anamwangalia anasema huyu bwana kwanza na mashaka na uhasibu wake, huenda aliiba hela akaona atafukuzwa kazi, akaacha akajiunga na huduma hii, ubongo wake haufanyi kazi vizuri. Yesu akatazama nani wa kumuongoa Paulo, na Yesu akimwangalia ni chombo kinachofaa. Mwisho Yesu akasema dawa ya huyu jamaa ni kumpiga maono ya mchana kweupe, ili asije akasema ni ndoto, ili ni la mchana, watu wakiwepo, mwanga utokee, nimsemeshe akiwa anasikia, ili ajue mimi ni nani. Tukio la Paulo Alivyopigwa na ule mwanga pa mara moja, akasikia sauti, mwanaume akaamka, akauliza, ni nani wewe? Yaani maana yake uliyeweza kunitandika mpaka chini, mimi ambaye nina barua ya kuhani ya kuburuza watu kwa mkono wangu, wewe ni nani? Anamwambia ni mimi Yesu unayeniudhi. Akasarenda kwa swali hili, unataka nifanyeje Bwana? Haleluya! Kwa mara ya kwanza mvuvi wa Galilaya asiyesoma, mpiga randa ambaye hajaenda shule, leo anamuita master. Haleluya! Sikia, Paulo alipokuwa anajitetea mbele ya Feliki, akiwa mbele ya Agripa, Paulo anamwambia maneno haya, maana ni msomi mwenzake, walikuwa pamoja shule, wanafahamiana na wanamjua Paulo amesoma sana. Ndio maana akamwambia Paulo, vitabu vyako vingi vimekuchanganya akili. Akamwambia sikiliza, ipo siku nikiwa barabarani mchana kweupe, nilipigwa mwanga nikaanguka chini. Huyo mtu aitwaye Yesu akaniambia, naye anamwambia sikiliza, hayo maono niliyoyaona sikuyapuuza. Kwa lugha nyingine, hata wewe ungeona kama mimi ungetii amri. Haleluya! Sikiliza sasa, siku zimeenda, Paulo anafika mwisho ili afe kifo cha shujaa. Mshangaa sana huyu jamaa, amefungwa minyororo, anachukuliwa, yupo na wafungwa wengi ndani ya meli, wanaenda Roma. Ndilo fungu ambalo nakwenda kusomea leo, maana baada ya somo hili maisha yako yatabadilika milele. Haleluya! Hata hivi ninavyoongea, kuna mtu yuko hapa anasikiliza. Umekuja hapa ukiwa na ugonjwa na unasubiria uombewe. Nataka nikuambie, kabla hubiri halijaisha, utasikia uponyaji ukiingia ndani ya mwili wako sasa hivi ukiwa tu unasikiliza, maana tunaye Bwana anayeleta maono mchana. Haleluya! Wakati niko Ilula tunafanya effort hivi karibuni tu, Bwana alifanya vitu vingi, lakini hili liliblow akili yangu. Mahubiri yanaendelea, kumbe kuna watu wanatembea huko wanatusema vibaya. Mwingine akasema, msione hao watu hapo wanahubiri, tangu lini wa Sabato wamejawa na Roho Mtakatifu na uponyaji ukatokea? Hao ni feki tu, wanatengeneza watu hao, sina habari. Lakini kila wakisema watu wanaongezeka kwenye mkutano. Kumbe baadhi wanakuja kuangalia feki, wakija wanapokea injili, wanabatizwa. Haleluya! Na siku moja ambayo nikaribia na mwisho, wakati najiandaa kwenda mimbarani, nikaisikia sauti ya Mungu ikiongea ndani yangu. Hii imenifanya ninaandaa kitabu sasa hivi kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Wakati naenda mimbarani, nikasikia Bwana akisema ndani yangu, akiniambia, leo nitafanya kitu na kila waliozunguka wakikushambulia watapiga magoti. Nikamuuliza Bwana, ni kitu gani hiki? Mpaka nahubiri, namalizia hubiri la mwisho, sikuona kitu hicho. Wakati naita watu waje mbele kwa maombi ya mwisho, akaja mwandaaji wa mkutano mmojawapo ananinongoneza. Vijana Hope Channel walikuwepo na tukio hili walichukua, maana alikuwa hawaelewi kinachoendelea, na jinsi nilivyoguswa walishuti kabisa ilikuwepo. Ananigusa mtu ananiambia, ananongoneza. Oh, Light Bearers tulikuwa nao walikuwepo pia, Nyarugusu walikuwepo. Kwa naongea kitu ambacho walioko hapa wanakifahamu nachokisema. Akanigusa akaniambia, kuna watu wamepita barabarani, wanatoka hospitali ya Iringa, wameambiwa waende Muhimbili rufaa, wako na ambulance, kuna mgonjwa ndani, na wamesema hawapiti hapa mpaka waombewe. Nikamwambia wakati wanaingia, nataka niombee hawa kwanza. Unasema kwa nini mchungaji? Na mimi ubinadamu uliniingia, nikasema kabla sijagawa kule, ngoja wanangu wale kwanza, ili wanaokuja wale makombo.
Huwezi kunielewa. Wakati watu wanaendelea kuja, najiandaa kuwaombea, yule mtu akaja ananiambia ambulance imekuja, ipo katika mkutano. Nikajikuta naomba haraka haraka, namaliza, nashuka kuelekea ambulance ilipo. Wakati natembea nilikuwa namuuliza Mungu, mgonjwa huyu anaombewaje? Na jambo la pili, asipopona sihusiki, ni wewe. Maana mimi naitwa David Mbaga, hata kesho nikikuasi kanisa litaendelea, ila wewe unadumu milele. Natembea huku naongea naye moyoni. Kufika kwenye ambulance, dereva ameshuka, ananiuliza, wewe ndiye mchungaji ambaye ulikuwa unahubiri? Nikamwambia ndio, ni mimi. Tukufungulie gari upande gani? Nikamwambia fungua, mgonjwa alipo. Naingia nakuta mgonjwa macho yamepinda kabisa, hatambui kinachoendelea. Na bwana anaitwa Ngonyani wa Hope Channel Tanzania ananiambia, Pastor, hivi vitu nilikuwa ninaviona kwenye TV sikujua nitavishuti. Watu wamejaa. Kaingia kwenye gari, nakumbuka tukio hili, nikaweka mikono juu yake, nikamwambia, japokuwa uko mahututi, ninaamini unanisikia. Unaweza ukasema, mchungaji, unamaanisha nini? Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili havifanani. Anaweza akawa mwilini hasikii, ila rohoni anasikia. Nikamwambia, unanisikia? Nami nakutangazia kwa jina la Bwana, inuka katika ugonjwa wako, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Ilikuwa ni nusu ya dakika, akafungua macho, akanyanyuka, akawaambia watu, nifungueni mkanda. Nesi anauliza, anasema, unanifahamu? Anasema, we ni nesi. Nilivyoona amenyanyuka, niliondoka eneo la tukio. Haleluya. Ngonyani ambaye namsema hapa na Manase Rusaka walikuwepo. Ngonyani ananiambia, mchungaji, wewe uliondoka, lakini huku nyuma sisi tumeona miujiza zaidi ya hiyo uliona. Anasema aliwaambia niko safi, na safari iliahirishwa, wakaacha kwenda Muhimbili, wakaenda kwao. Nikamwambia Ngonyani, sikia nikwambie, usije ukaniona hapa kwamba Mbaga ni mjanja, hamna. Mbele ya Yesu Kristo na mimi ni Mchina, najifunza kila siku. Sasa unasemaje? Nikamwambia sikiliza, hata mimi alichokifanya Yesu leo nimemshangaa. Haleluya. Sikiliza fungu hili likusaidie. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Kwa wale ambao mnapenda hii lugha, utanunua hii Biblia. Ndio naitumia siku hizi sana. Sikia maneno haya, ni kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 27. Na kuambia habari ya Paulo wa ajabu ambaye leso yake ilipowekwa juu ya mgonjwa alipona. Haleluya. Leso yake ilipokuwa juu ya mtu aliye na mapepo, pepo alikimbia. Lakini awamu hii yupo kwenye changamoto ya ajabu. Naomba usikie maneno haya, ndio naanza nayo. Anasema 27 fungu la 9, muda mrefu ulikuwa umepita na hata siku ya kufunga ilikuwa imekwisha pita. Umewahi kuomba na umefunga na majibu hayaji? Naongea na watu au na binadamu? Umewahi kuomba ukafunga mpaka mfungo umepita, lakini huoni majibu, mpaka unamuuliza Mungu, niombeje? Nitumie style gani? Paulo anasema muda wa kufunga ulipita, tuko ndani ya meli, hakuna tumaini. Sikiliza, anasema sasa ilikuwa hatari sana kusafiri, anasema kwa meli. Basi Paulo aliwapa onyo, akawaambia, waheshimiwa, nahisi kwamba safari hii itakuwa na shida na hasara nyingi, si kwa shehena na meli tu, bali pia kwa maisha yetu. Lakini yule ofisa alivutiwa zaidi na maoni ya nahodha mwenye meli kuliko yale ya Paulo.
Fungu la pili ambao nikimaliza kulisoma naweka Biblia chini nielezee, tuingie kwenye maombi. Fungu la pili, fungu la 21. Basi baada ya kukaa muda mrefu bila kula chakula, Paulo alisimama kati yao akasema, waheshimiwa, ingalikuwa afadhali kama mngalinisikiliza na kuacha kusafiri kwenda Kreta. Kama mngalifanya hivyo, tungaliepuka shida hii na hasara hizi. Lakini ninawaombeni muwe na moyo. Sikiliza neno hili, muwe na nini? Muwe na moyo. Hakuna hata mmoja wenu atakayepoteza maisha yake. Haleluya! Narudia tena, hakuna hata mmoja wenu atakayepoteza maisha yake, meli tu ndiyo itakayopotea. Kwa maana jana usiku malaika yule wa Mungu ambaye mimi ni wake, ambaye mimi namwabudu, alinitokea. Haleluya, haleluya! Alitokea akasemaje? Anasema alinitokea akaniambia, Paulo, usiogope, ni lazima utasimama mbele ya Kaisari, naye Mungu kwa wema wake amekupa fadhili kwa kuwaokoa wote wanaosafiri na wewe wasiangamie. Hivyo waheshimiwa, jipeni moyo, maana ninamwamini Mungu kwamba itakuwa sawasawa kama nilivyoambiwa. Sijui kama hili neno unalielewa. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kulielewa. Lilikuwa ni tukio la kutisha sana. Paulo yuko ndani ya meli na watu 276. Paulo anasema msukosuko wa upepo ulikuwa ni mkubwa, bahari ikachafuka, maji yakawa yanaingia ndani. Anasema meli ikatikisika. Anasema hatukuona nyota wala mwezi, giza lilikuwa limejaa. Natamani nikusogelee kidogo uelewe hivi. Ilikuwa hivi, katikati ya maji kuna upepo, hawaoni hata nyota. Kwa lugha nyingine, unatikiswa pale ndani ya maji, hata mwenzako watatu huwezi kumuona, wanne huwezi kumuona, unamwangukia mtu huwezi kumuona. Ni giza zito, huoni chochote. Sikiliza nikwambie, wako watu wanaonitazama sasa hivi, katika maisha yako unapitia giza zito, huoni nyota, huoni chochote, huna tumaini, kila ulichokitegemea kimekatika. Nataka nikwambie, sikiliza, Mungu unayemwamini asema hivi, hutakufa bali utaishi. Meli iliyokubeba yaweza kuvunjika, lakini wewe utabaki ukiwa hai. Najua naongea na mtu ambaye ananisikiliza. Madaktari wameshaandika tayari ya kwamba wewe ni mgonjwa. Ninaongea na mtu ambaye hata kama umeathirika na HIV, ninakutangazia huoni nuru, utaona nuru, maana Bwana amesema. Pastor Baraka ni shahidi wa hiki ninachokisema. Jana usiku wakati tunakuja naye, tupo kwenye gari, nimepigiwa simu akiwa anasikia huyu mtu amefuatilia mahubiri kwenye YouTube, ni daktari kwa profession, alikuwa mwathirika wa HIV. Pastor huyu hapa ni shahidi. Wakati maombi yanaendelea, akamwambia Mungu, yanaendelea kwenye YouTube, lakini unaweza kunigusa, niguse sasa. Anasema nilisikia nimefunikwa na kitu mwili mzima. Maombi amesema amina, anasema amina. Anasema nimeenda kupima negative. Haleluya.
Haleluya. Unasema pastor, ni nini hiki? Namaanisha hivi, Paulo anasema kinachokufanya upige mark time siku zote, umemtilia mashaka Mungu wako. Kuna mahali imefika ukaona jambo ukasema hili haliwezekani. Kuna mahali umekimbizwa kama kile kisa cha mchungaji aliyekimbizwa na Wamasai, akapanda juu ya mti na akaona Mmasai anakata mti, akamwambia Mungu, umekuwa mwaminifu kwangu, umenipigania kwa mengi, lakini kwa hili hata sikulaumu. Maana hata wewe unaona Masai wanakata mti. Ndipo Masai hajakata mti, wanakuja akina mama wa Kimasai wanapiga kelele, wanasema unahangaika na mtu hapa wakati ng'ombe amechukuliwa. Anaacha, anarudi, anamwacha mchungaji yuko salama. Ninachokiongea hapa siongei matendo ya sheria, ninaongea neema. Na neema ni favor. Neema ni upendeleo. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Ninaongea na mtu aliyepata magonjwa kwa sababu ya kuvunja sheria. Ninakutangazia neema ni zaidi ya sheria. Hata katika ugonjwa huo amini tu, inawezekana. Acha kujiwekea mipaka. Acha. Wakati mwingine nasikia hata watu wanaongea, anamwambia mtu, unajua kwa sababu ulipata ugonjwa huu wa kuvunja amri ya Mungu unakula matokeo. Huyu anayeongea na mimi namuuliza, wewe hapo ulipo ni mtakatifu? Ya kwako Mungu akiyaweka wazi utasimama wewe? Mangapi Mungu amekusetiri? Haleluya. Video ikiwekwa hapa sasa hivi hapa, Mungu akasema kila mtu ya kwake na yaweka, patatosha hapa? Mshike mkono jirani yako, mwambie ni kwa neema tu. Najua ninaongea na mtu ambaye umefilisika kibiashara, umeharibikiwa kimasomo, uko katika msukosuko mkubwa, hata uelewi nini cha kufanya. Nina habari njema kwako. Usiamini matendo yako, muamini Bwana analolitamka. Kuna mahali unatakiwa ukasimame, bado hujafika. Utasimama si kwa ujanja wako, ni kwa neema ya Yesu Kristo. Tunahitaji mwaka mwingine ukifika, uje hapa kwa machozi. Watu watakuuliza kwa nini unalia? Utawaambia hamjui historia, najua aliponitoa. Acha nitoe machozi, Bwana amekuwa na mimi, nina mahali ninajua amenitoa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Paulo baada ya safari hii wakafika kwenye kisiwa, wakafika mahali wakaokota kuni. Nisikilize, hii itakusaidia. Alipookota kuni Paulo anasema watu wale walikuwa wema kwetu, lakini kuna nyoka alikuwa ndani ya mti. Anasema kwa sababu ya joto la ule moto, nyoka akatoka akamuuma Paulo. Biblia inaniambia wenyeji wa mji ule wakamtazama Paulo wakasema, mtu huyu itakuwa aliua mtu na Bwana ameamua kumwadhibu. Hujanielewa? Kuna mambo unayapitia, umenyooshewa mikono. Hujanielewa vizuri. Kuna mambo unayapitia nyumbani, watu wamefanya vikao kwa ajili yako. Ile sawa, kila ugali unajadili, nimemuona siku hizi hata kiatu kimeisha soli. Na wengine mpaka wamesema msimuone hivyo alivyo, anakula adhabu ya Mungu, kuna mambo aliyofanya. Ninaongea na mtu ambaye mwakani majira kama haya utaongea hadithi nyingine kabisa. Haleluya. Biblia inasema wakasubiria Paulo aanguke kwa sababu ameumwa na nyoka. Nampenda sana Paulo. Biblia inasema Paulo akamkunguta yule nyoka akaanguka. Wanasubiria heme, ndume inasonga mbele. Haleluya. Kuna watu wanasubiria uanguke. Nakupa taarifa, haanguki mtu hapa. Watashangaa bado unatembea namna hii. Na Wakati mpaka utaona kabisa kama ile unaenda hivi kabisa kabisa, ile wakisubiri wanashangaa umenyanyuka unatembea kama kawaida. Utawapungia tu mkono, naambia bado nipo. Haleluya, haleluya. Sikiliza, baadaye wakabadilisha. Biblia hiyo inaniambia hivyo, wasema walipoona haanguki wakasema huyu atakuwa ni Mungu huyu. Unajua ninachokitamani kitendeke leo, na wachungaji watakuja kwa maombi. Natamani Mungu akutendee vitu mpaka watu waseme sio yeye, ni nguvu ya Mungu ndani yake. Hatukutarajia afikie hapa. Huyu ni Mungu aliyefanya hii. Nisikilizeni ndugu zangu, tumekosa mambo mengi kwa sababu tumeshindwa kumrudishia Mungu tukufu. Tulipofanikiwa tulisifia akili zetu. Tulipoona mambo yameenda vizuri tukasifia shule zetu. Kwani ni wangapi wana masters lakini hawana kitu? Kwani ni wangapi wana PhD lakini hawana hela sawa na mtu wa darasa la 7? Pesa sio shule, pesa ni baraka. Na siku ukijua hili utapiga magoti kwa Mungu na kumwambia asante kunipa neema hii. Mungu atusaidie sana. Hakuna ujanja wa mtu hapa, ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Mkuu wa kisiwa alipoambiwa hii habari akasema huyo mtu wa namna gani? Mleteni nyumbani kwangu. Paulo anafika nyumbani, baba yake mkuu wa kisiwa ana homa na anaharisha, na wameshindwa kumtibu. Biblia inasema Paulo akaweka mikono juu yake, homa ikamwacha, kuharisha kukakata, akanyanyuka mzima. Biblia inasema wakaletwa wagonjwa wote wa kisiwa kizima. Haleluya. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Ukipata baraka za Bwana, share na wengine. Acha uchoyo. Kuna wachoyo. Ingekuwa tunawapa grade ni A+. Akisikia tu hodi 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 hodi, anaangalia hivi vinatosha, weka chini ya uvungu, weka chini ya uvungu, fast fast fast. Hata hivi tu hapa ninavyotazama hapa, kuna watu hata sadaka walizotoa za kichoyo. Wakati ndio pa kuchotea baraka hapa. Ingekuwa hizi sadaka naziweka mfukoni kwangu, ningesema pastor anapigia debe, naenda Dodoma kesho, sihusiki na hizi sadaka. Ni ujenzi wa nyumba ya Mungu. Lakini bado kuna mtu yuko hapa alikuwa anachambua buku. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, kama mwaka huu uliopita una viatu ambavyo umemaliza miezi 6 hujavivaa, nguo miezi 3 hujavaa, na kuomba kesho kusanya haraka sana, sio vya kwako hivyo, kawape maskini. Nenda kagawe, gawa, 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 peleka. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo. Uzima wa mtu upo katika Yesu Kristo. Jioni ya leo ni jioni ya kumwambia Mungu wa Paulo, ingia ndani yangu, ua kiburi ndani yangu, ua kila aina ya uchoyo ndani yangu, ua mashaka ndani yangu, jenga imani ndani yangu. Ukijenga imani, hata nyoka akikuuma utakung'uta. Unasema nyoka gani? Kuna watu mko hapa mna nyoka wa barua ya kuachishwa kazi.
Huyo nyoka utamkung'uta. Najua kuna watu mko hapa, kuna wengine wamejipanga kukuchongea ofisini ili ufukuzwe na bosi anawasikiliza. Usiwaogope wao. Bwana Mungu wa Paulo anasema kuna mahali unatakiwa usimame. Utasimama kule Rumi na usiogope. Meli itavunjika ila wewe utakufa. Haleluya, haleluya. Sikiliza napokwenda kumalizia. Ni dhoruba gani umeipitia ambayo imekutisha hata huoni jua wala nyota? Hiyo dhoruba haina ukubwa kama ukubwa wa Mungu wako. Mungu wako anashikilia dunia kwa kidole chake. Magalaxy kwa magalaxy ni maeneo yake ya kutembea, akiyatazama alivyo madogo. Shida yako ni ndogo. Kati ya waasisi wa kanisa hili, Ellen White, katika hotuba zake za kuanza mwaka alisema maneno haya. Maana najua kuna baadhi ya watu walisema hiki kitu ni kitu gani Magomeni na wengine wanafanya. Nataka nikwambie, waasisi wa hili kanisa walifanya program kama hizi. Nina ushahidi katika roho ya unabii. Hakuna upagani katika hili. Una mwongozo kabisa wa roho ya unabii. Ukikataa hili, ninakuuliza, ulivyobatizwa uliapaje? Na kama uliapa kuamini roho ya unabii ndipo ukabatizwa, amini maneno haya na kwenda kuyanukuu sasa. Sikiliza maneno yafuatayo. Kwa wale wataalamu kama Singo wanajua kitabu hiki OHC kinaitwaje. Mimi sijui, mtaniambia. Ukurasa wa 74. Seek to begin this year with right purposes. Narudia tena wakati anatafsiri. Sikia. Seek to begin this year with right purposes
Tafuta kuanza mwaka huu ukiwa na malengo sahihi
and pure motives.
na makusudio thabiti ama halisi.
Ever bear in mind that
Daima kumbuka akilini kwamba
your acts are daily passing into history
matendo yako daima yanapita katika historia,
by the pen of the recording angel.
katika kalamu ya malaika aandikaye.
You must meet them again when the judgment shall sit.
Ni lazima utakutana na malaika huyo tena siku hukumu itakapoitwa.
Hallelujah. Ndivyo inatakiwa tuanze mwaka kwa namna hiyo. Ziko dondoo nyingi, sina muda wa kusoma zote, lakini mojawapo alikuwa anasema, angalia mwaka uliopita, angalia na madhaifu yako, ingia mwaka mpya, ingia mwaka mpya ukiwa umetakaswa. Haleluya. Ingia mwaka mpya ukiwa umetakaswa. Naomba tusimame, na wachungaji wakija hapa mbele, ikiwa uko hapa na hukutoa sadaka yako ya shukrani, ikiwa hujapata bahasha, nyosha mkono wako mahali ulipo ili upewe bahasha. Mashemasi wanazunguka, hatutaki utoke bila baraka hii.
Nyosha mkono wako mahali ulipo kama unahitaji bahasha. Mashemasi, angalieni watu kule ambao wanahitaji bahasha. Hii ni sadaka ya ujenzi wa kanisa letu hapa. Nyosha mkono wako kama unahitaji bahasha. Ikiwa tayari unayo bahasha yako, angalia kile ambacho unaleta kwa Bwana. Boksi la katikati ni la maombi. Hili leta mipango yako ya mwaka. Si lazima uandike yote, si lazima uandike kwa undani, taja tu inatosha, leta hapa. Lakini upande huu weka sadaka yako, weka sadaka yako, weka sadaka yako. Na wale kule ndani kule, sijui kama kuna chombo kiko ndani kule, na wewe pia fanya hivyo. Fanya haraka, tunakwenda kuomba sasa. Fanya haraka, fanya haraka, tunakwenda kuomba sasa. Fanya haraka, fanya haraka. Yesu anasema wewe kesha ukaombe. Imba kwa sauti na uje mwanangu. Alilipa na wiwa naye. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye. Alio. Bwana, nimeona
Bwana, nimeona
uwezo wako,
uwezo wako tu,
waweza takasa
waweza takasa
mioyo michafu.
mioyo michafu. Alilipa bei nawi wanaye
Unaweza ukaomba ndani ya moyo wako wakati wimbo ukiendelea.
alilitiawa aliondoa.
Stop hapo kidogo, naomba unisikilize. Siku ukifika mbinguni utaonyeshwa nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yako. Utaona ushindi aliyokupatia ilikuwa sio nguvu zako. Ndipo ukisifiwa na kupewa taji, utaivua taji yako na kuweka miguuni pa Yesu. Nini kinakusukuma uweke miguuni pa Yesu? Ni kwa sababu utamwambia, kumbe ushindi wote niliopata ilikuwa ni kwa neema yako. Nilidhani ni nguvu zangu na ujanja wangu. Hivyo basi pokea sifa, maana unastahili. Utaweka taji miguuni pa Yesu. Ninaposimama juu ya mawingu,
Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni
Katika ibada hii. Hapana, ni neema. Wako watu sasa hivi wamelala, wako watu wanakunywa pombe sasa hivi, lakini wewe uko hapa. Nataka nikwambie, huyu Mungu amekuvuta ili akutakase. Lazima uone uwezo wake mkuu, anayeweza kutakasa mwenye dhambi kama wewe. Maana hata wewe ni shahidi, unajua mambo yako. Hata wewe unajifahamu jinsi ulivyo. Hata wewe unashangaa kwa nini amekuweka hai mpaka sasa. Hata wewe unashangaa, maana kwa mambo uliyoyafanya ulistahili kufa, lakini neema yake imekushikilia. Lazima jioni ya leo umwambie Bwana, nimeona uwezo wako mkuu, unaweza kutakasa mioyo michafu.
Nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei nawi wanaye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Wazee wa kanisa wa hapa, naomba waje hapa mbele. Wazee wa kanisa, naomba mje hapa mbele. Boksi la maombi mtalishikilia ninyi tunapoingia kwenye maombi. Wachungaji watakuwa na maeneo muhimu ambao watayaombea. Huu ni wakati wa kumimina moyo wako kwa Bwana. Ni wakati wa kumwambia Bwana mahitaji yako. Katika hili nalokwenda kusema, usinielewe vibaya. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kulielewa nalokwenda kusema sasa. Sikiliza. Katika maombi ya leo tutaliombea taifa Tanzania. Tutaomba kwa ajili ya taifa hili, maana katika uvuli wake ndipo tunafanya ibada. Hii nchi ingekuwa na vita, tusingelikuwa hapa leo. Tutaomba kwa ajili ya rais wetu, maana Bwana akimpatia hekima na maarifa, tutaishi kwa amani na furaha. Hili lazima tulipeleke mbele ya Bwana. Tutaomba kwa ajili ya Kongo, Kongo ambapo wenzetu wanafanya uchaguzi. Bwana ashikilie upepo wa vita, pawe na amani Kongo. Nisikilize, tukikubaliana hapa kwa ajili ya Kongo, Bwana atasimama na amani itatawala. Usione fahari wenzako damu ikimwagika. Wana watoto kama wewe, wana familia kama wewe, wangetamani kuwa katika taifa hili. Leo tumwambie Bwana ashikilie Kongo. Haleluya. Je, kuna mtu ambaye hajaleta maombi yake sasa? Maana wazee wakishika hilo box itakuwa ni mwisho sasa. Wazee wa 2018, 2019, naomba mje hapa. 2018, 2019, naomba mje. Wazee wa Magomeni. Nasikia uwepo wa Mungu katika masaa haya usio wa kawaida. Malaika wamejaa hapa, light ungefunguliwa macho ukaona. Tunapokwenda kuomba sasa, niulize, je, kuna mtu amesalia ambaye hajaleta maombi yake? Afanye haraka, tunakwenda kufunga sasa. Tunakwenda kufunga sasa. Kuna uwepo wa Mungu jioni ya leo usio wa kawaida. Kuna kitu Bwana anakwenda kufanya sasa. Sasa hivi.
Sasa hivi wote walioko nje huko, naomba muingie ndani ya eneo hili. Kuna uwepo wa Mungu ndani humu, usikae nje. Ingia, ingia. Rafiki yangu, popote ulipo, wachungaji wanapokwenda kuomba sasa, shikilia baraka za Bwana, usikubali kuondoka hapa mpaka akubariki. Haleluya. Pastor Singo ataomba kwa ajili ya taifa hili. Pastor Singo ataomba kwa ajili ya taifa hili. Pastor John ataomba kwa ajili ya familia zetu. Ataomba kwa ajili ya changamoto kwa ujumla, hasa za kiuchumi, familia na uchumi. Mimi nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Pastor Baraka atamalizia kwa maombi ya jumla na kutamka baraka kama jina lake lilivyo kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Saa hii ni saa ya pekee sana. Usikubali kuondoka katika saa hii. Bwana anakwenda kutenda. Na hivyo basi, ukijisikia kukaa wakati wa maombi, kaa, usiogope. Ukijisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukijisikia kunyanyua mikono juu, nyanyua. Hakuna atakaye kudhibiti. Jimwage mbele ya Baba yako, ndiye anayejua moyo wako. Sisi tunatamani kupiga magoti. Ukitamani kufanya hivyo na sisi, piga magoti sasa tunapokwenda kuomba. Roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda. Rudia tena, taabuni mara nyingi, taabuni mara nyingi. Haleluya. Roho zetu mashakani tumeshinda.
Tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni. Kristo, tunakushukuru kwa uzima na nafasi uliyotupatia siku ya leo. Wana na binti zako tumepiga magoti mbele zako kwa kadri ya mguso binafsi na hitaji la mtu na namna alivyoamua kuja kwako. Kristo, sisi kwa sisi hatufahamiani kama vile wewe unavyotujua. Ninakusihi tusamee dhambi zetu na kututakasa. Mwaka huu unaotupatia tena, tangulia mbele yetu. Wewe pekee unaiona ratiba ya maisha yetu. Na sasa Baba, nakuja kwa ajili ya familia, mke, mume na mibaraka uliowapatia ya watoto. Kristo, kama wewe si msingi mioyoni mwetu, familia zetu hazina maana. Yawezekana kwa miaka mingi iliyopita tumeishi pasipo kufurahia umoja wa familia uliotupatia.
Lakini Baba, kwa mwaka ulio mbele tunaoanza leo, ambaye Kristo umeukusudia na kutupatia, ninakusii msaidie baba wa familia ile na mama, kila mmoja akampende na kumwona mwenzie ni bora kuliko nafsi yake.
Yes. Amen.
Na Baba, wanapofikia katika viwango hivyo, wasiishi wao, ila ishi wewe ndani yao.
Yes.
Wapatie hekima na busara katika mipango ya maendeleo katika ulimwengu tunaoishi leo. Kila wanalolikusudia kwa ajili ya mafanikio kimaisha, ambalo Baba wamejitoa na wanalifanya kwa uaminifu mbele zako, katika jina lako takatifu Yesu wabariki.
Amen.
Lile wanalolifanya likawe na tija kuibadili maisha yao, na wengi wanaowazunguka wakabarikiwe kwa mafanikio yao.
Amen.
Watoto uliowapatia na waweka mikononi mwako. Wazazi hao wapatie hekima na busara katika malezi. Watoto wape masikio ya kusikia yenye uwepo na muongozo wa Roho Mtakatifu mioyoni mwao, ili Baba maisha yao yakakuakisi wewe, na watoto wao wakawe mbaraka kwa familia yao, kwa majirani na jamii inayowazunguka.
Amen.
Baba yangu, yawezekana ziko ndoa zina miaka mingi zikikusii na kukuomba kwa ajili ya mtoto. Asante Yesu kwa sababu umewapatia sasa. Maana kwako tunayekujia ni wewe pekee mwenye nguvu na uwezo, na nina kila sababu ya kukushukuru, maana asiye na mtoto anakwenda kuwa naye.
Hallelujah.
Maana hatujakusudia kuanza tutakavyo, ila tumekusudia kuanza upendavyo wewe.
Amen.
Baba yangu, niliyoyasema na watakaoomba watumishi yako, ukaajibu kwa kadri ya mapenzi yako.
Amen.
Ombi letu kuu kuliko yote.
Amen.
Na Baba yangu, ikitokea katika ubinadamu tulio nao tukaanguka dhambini, tupatie toba ya dhati na kukubalika siku kwa siku mbele zako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania.
Mm-hmm.
Iwe ni wageni ama tuliozaliwa humu kama wananchi,
Yes.
tunakushukuru kwa nchi ya Tanzania. Na ni kwa sababu ya amani na adhama na uwepo wako ndiyo maana tunaweza kupiga magoti na kuomba na kuliita jina lako. Na hivyo Bwana, ninapaza sauti yangu, na kama ilivyo ahadi ya neno lako ya kwamba sasa wewe uliyesema ya kwamba watu wangu wakijinyenyekeza na kunitafuta uso utaiponya nchi. Nasi tumenyenyekea katika magoti. Bwana, iponye Tanzania. Bwana, ponya Tanzania. Bwana, itoshe kusifia nchi za wengine. Wakati sasa umefika wa Tanzania kusemwa na kuigwa. Dunia iseme Tanzania, Afrika iseme Tanzania. Bwana, huu ni wakati wa Tanzania. Na Yesu, nakusihi, hekima uliyompatia Sulemani tunaiomba kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Umempa kibali miongoni mwa Watanzania zaidi ya 52 milioni. Umempa kibali Mheshimiwa Magufuli kutuongoza. Bwana, nakusihi kibali hicho na kiendelee kwa utukufu wa jina lako. Ziko nyakati anachoka, mtie nguvu. Ziko nyakati anasukuma mambo, mpe kusukuma kwa uwezo na nguvu zako. Bwana, mapenzi aliyonayo na mema anayoyafikiria Tanzania yakapate kutokea kwa ushindi na utukufu wako. Pamoja na wasaidizi wake, mpe wasaidizi watakao tafsiri njozi zake katika vitendo. Ile ile picha bora Tanzania iliyoko ndani ya Mheshimiwa Magufuli Tupe mvua.